Mtazamaji, ya mgambo iliyapo yaashiria lipo jambo. Sasa jambo ilivyo desturi ni kipindi ukienzicho cha Shujaa wa Wiki. Hii leo katika Shujaa wa Wiki nimezuru mtaa wa Donholm na hapa ninazuru shirika moja. Sasa leo Shujaa ni shirika ambalo linafanya mambo mengi tu kuhusiana na uhamasisho na vile vile kutoa misaada kwa watoto ama watu ambao wanakumbana na hali ya kiafya inayofahamika kwa jina la Kiingereza la cerebral palsy ama katika lugha ya Kiswahili utindio wa ubongo. Nitakuwa nazungumza na wasimamizi wa shirika hili, lakini zaidi nitakuwa nazungumza na wazazi ambao na watoto wenye hali hii ya kiafya, na vile vile nitakuwa nazungumza na mtoto mmoja shupavu kweli ambaye vile vile anakumbana na hali hii ya cerebral palsy. Mtazamaji, karibu Gumosi Gupili, tuandamane nawe moja kwa moja tuweze kuangazia mawili matatu katika kipindi cha leo Shujaa wa Wiki. Mie ni Dalmas Sakali. Labda tuanze na utangulizi kidogo, tueleze kidogo kuhusiana na jina lako na kisha tuambie kuhusiana na CPSK, Cerebral Palsy Society of Kenya.
My name is Rehema Ogana. I am the head of secretariat here at the Cerebral Palsy Society of Kenya, in short CPSK. CPSK is an institution that offers rehabilitative care, therapy for children with cerebral palsy, and also offers special needs learning. CPSK has been in existence for very, very many years, more than 20 years, and we've had a very huge impact. We've catered or cared for families, almost 2,000 families and above. And so as CPSK, our core mandate is to offer affordable but quality healthcare for children with cerebral palsy and to advocate for the rights of persons with cerebral palsy.
How much will you say cerebral palsy, katika Kiswahili wanaita utindio wa ubongo, ni changamoto? Unaweza ukasema kwamba hii ni changamoto kwa kiasi gani? How much is it a challenge here?
Hii ni changamoto kubwa kwa sababu mtoto akiwa na cerebral palsy inaleta mashida mingi. Mtoto hawezi kutembea, wengi hawezi kuongea, hawawezi kujisaidia ama ku grow kama watoto wengine venye wana grow, wana miss milestones yani ya watoto. So unapata mtu ako na mtoto lakini for the rest of their life huyu mtu ni mtoto hata kama ako 40 ama 50 years old. So kuna changamoto such that mzazi hawezi fanya kazi zingine, lazima akae nyumbani na huyo mtoto. Huyo mtoto atakuwa kwa diapers for the rest of their life, itakuwa ngumu. Matibabu pia unapata watoto wengi wako na hiyo changamoto wako under medication, wako na madawa za convulsions juu watoto wengi wetu wana convulse. Unapata pia kuna changamoto ya madaktari. Watoto wale wako na hili changamoto wanaona madaktari wanaitwa pediatric neurologist. Kwa hii nchi yetu Kenya kuna very few pediatric neurologists. Hao ndio madaktari wale wanaangazia hiyo changamoto. So na hata hao kwenda kuwaona ni ngumu kwa sababu ni pesa mingi kuwaona, consultation ni pesa mingi sana. So unapata wale wazazi wako affected hapa kwetu ni wale unaweza sema ni low income families. So tunajaribu kusupport by providing easy medical services, kualika hawa pediatric neurologists wakuje waangalie watoto wetu, wasaidie na different options na solutions ya kupata usaidizi kama watu wa kuwalipia therapy. Hapa CPSK tuna offer therapy at very affordable cost. That is one of our mandate. So unapata therapy in other institutions kwa pesa mingi, inaenda karibu 2,000, 3,000. Huku CPSK tunalipa tu pesa kidogo ndio hao wazazi wakuje, 200 shillings only per session ndio wakuje. Na wengine pia hawajiwezi. We don't turn anyone away. Juu hiyo pesa sisi ni charity, hiyo pesa ndio tunatumia tu ku sustain facility. But when you have a parent yule hajiwezi, we don't turn them away. We try and help them because unajua hiyo changamoto ni mingi sana. Unapata a lot of our parents who are affected ni single mothers, or rather walikuwa married, lakini unapata mzee ameenda because kuna stigma around your condition. Mzee anaenda anaacha huyu mama na huyu mtoto. So a lot of our moms are single parents, hawana kazi. Or also psychologically they're very affected.
Unaweza ukasema kwamba tunapiga hatua katika kueneza uhamasisho kuhusiana basi na hii cerebral palsy katika jamii. Do you think we are making positive strides?
Unfortunately, the movement is there but very slow. Cerebral palsy, because of the complexity of the way it displays itself, Or rather because of zile changamoto that come together na hiyo shida, unapata even maybe some officials in specific places who are supposed to assist with awareness creation would prefer, for lack of a better word, conditions that are more easily manageable. And perhaps unapata kama Nicholas wetu huyo umeongea naye, unapata maybe watu hawako na patience ya kusikia Nicholas, so they would rather deal na mtu labda kuna albinism.
Zungumzia sasa nyinyi kama shirika la CPSK, unaweza ukasema kwamba mmepiga hatua, na kama mmepiga hatua, sijui kama labda mna nambari kitakwimu, mmefikia labda watu wangapi, labda unaweza ukazungumzia hilo.
CPSK, we see almost 20 to 30 children per day in our clinic, in our outpatient clinic. And in our outreach program, we have more than 50 children that are seen, the bedridden children who are above 10 years to 15 years and above. However, the families, like I mentioned, the institution is very old, and the families that have been cared for here are more than 2,000 families, and it grows. We also work with partner organizations. They have organizations that perhaps can offer medication but can't offer rehabilitation. So we work with those partners as well. So we'd safely say more than 2,000 families have been cared for under CPSK.
Asante bana. Kabla tumalize, una ujumbe wowote labda kwa jamii kuhusiana basi na hali hii ya kiafya ya CP, cerebral palsy? Labda una ujumbe kwa wanafamilia, una ujumbe kwa jamii kijumla kuhusiana na hali hii?
Yes, I do. It is very, our families are facing a great challenge, and it is stigma. It's one of the main things that come with having a child with cerebral palsy. Tunatenga hawa mafamilia, tunatenga hawa watoto, and it is cruel, it is inhumane, and it is something that should be addressed immediately. We are urging the community-based organizations and even the county offices to support us in awareness creation, the health facilities, to ensure that when a mother gets diagnosed, the right information is shared and imparted onto her so that there's no mystery around the condition. We would also request for different organizations to come and partner with us, to work with us in our different advocacy activities, so that we can reach, unajua wale watu wako most affected ni wale watu wako mashinani and in rural urban areas, and also like the slum areas, because there's still a semblance of belief that this condition is brought about by witchcraft. We need more civic education on this. We need people to work with us as we try to create this awareness. And we would really request for the government, as they go ahead and proceed to create budgets for disabilities, to really look into matters of persons who are affected by neurodiverse conditions such as cerebral palsy.
Sasa ndo hayo mtazamaji, leo katika Shujaa wa Wiki tunazungumza na shujaa ambaye ni CPSK. Leo ni shirika zima, kazi nzuri ambayo wanaifanya kuhamasisha umma na vilevile kutoa msaada kwa watu ambao wanaishi na changamoto mahali ya kiafya ambayo inafahamika kwa jina la cerebral palsy, katika Kiswahili utindio wa ubongo. Mambo ni mengi tu kuhusiana na masuala haya. Kuna tatizo la unyanyapaa amelitaja bibi ambaye ameondoka. Nizungumze na Davis Omuga ambaye ni katibu wa bodi simamizi katika shirika hili, atueleze kidogo mawili matatu kuhusiana na yale wanayofanya. Hivi Davis, labda tukianza kwa ufupi, mna maono gani kama shirika? Kwa sababu najua mmekuwepo kwa zaidi ya miaka 25 sasa. Hivi mna maono gani kama shirika?
Kwa kifupi, CPSK ilianzishwa some 27, 28 years ago, na chanzo chake ama sababu ya kukuja na hii idea ilikuwa ni the founding partners realized kulikuwa na gap kwamba kuna watoto wanazaliwa na hii condition, it is nature, hatuwezi zuia, lakini kulikuwa na changamoto kwa wazazi especially kuweza kuwa sustain hao watoto na kuweza kuwapatia nafasi ya kusikika na kupata matibabu ifaayo katika maisha yao. So our founding trustees came up with this idea that waanzishe kikao kama hiki ambacho kinaweza saidia ku create awareness, kujulisha jamii, kuhamasisha jamii kuhusu hii condition, alafu pia kusaidia wale ambao wameafektiwa na hii condition kupata usaidizi ufaao kwa watoto. So kwa kifupi, kile ambacho tunafanya hapa ni kwamba tunafanya kile kinaitwa kwa kizungu rehabilitation, Kwamba watoto wale wamezaliwa na cerebral palsy wakiletwa hapa through rehabilitation processes such as therapy, wanaweza kurealize quality of life.
Na umetaja mambo ambayo mnayafanya, inanipeleka katika swali la hivi, nani wafadhili? Mna labda wafadhili ama mnapata labda mgao wa serikali ama hazina gani hasa, kwa sababu inahitaji pesa? Na umetaja kwamba, na vilevile aliozungumza awali alitaja kwamba baadhi ya hawa watoto wanatoka katika familia ambazo kidogo kiuchumi hazijiwezi. Hivi mnapataje rasilimali ambazo mnazihitaji hapa?
Asante sana. Kusema kweli tumekuwa na changamoto ya kihela. Tumekuwa na changamoto ya kihela kwa muda mrefu, especially baada ya corona. Corona ilikuja na tulipata kipigo kikubwa sana na imekuwa vingumu ku sustain maisha hapa. Manake hapa lazima tulipie rent, lazima tulipe wafanyikazi wale wanajitolea, lazima wale watoto wenye tunawatembelea. Manake kuna watoto wakifika umri fulani, sababu ya uzito hawezi kuja hapa kila siku. Ina maana kwamba lazima tume therapist wetu waende. So lazima logistics lazima tuziorganize. So wakati mwingi kuna partners, kuna donors, kuna wale ambao organizations fulani fulani zimejitokezea kutusaidianga kwa wakati fulani, ingawa pia haitoshelezi mahitaji yetu ya hapa. Wakati mwingine hata sisi binafsi inabidi tuingie katika mifuko yetu ili labda mfanyikazi apate mshahara wake, ama mama akikuja hapa kose nauli ya kurudi nyumbani apate kila anaweza pata. Lakini mara nyingine pia tunategemea work kama hii ambayo tunayo leo, tumekuwa nayo leo, kuweza kuchanga pesa, na hiyo itatusukuma kwa muda fulani, alafu tena labda tukipata njia nyingine ndio tuweze. Lakini imekuwa ni changamoto sana kupata hela ili tuweze ku sustain mahitaji yetu ya hapa.
Naona hapa kuna darasa na hivi kuna pia shule ama inakuwaje? Kwa sababu hawa watoto mwisho wa siku wanahitaji elimu, japo umetaja kwamba mnakwenda mnawachukua wakija hapa labda kufanyiwa therapy ile na matibabu kijumla na kadhalika. Hivi kuna elimu ambayo nyinyi pia hutoa hapa?
Kati ya zile vitu ambazo tunafanya hapa, tuko na vile nimekuelezea, tuko na therapy hapa wanafanyiwa, unajua therapy sessions hapa. Tuko na kwa wakati fulani tunakuanga na madaktari ambao wanaelezea wazazi kuhusiana na nutrition. Nutritionist tunakuanga nao hapo, wakati mwingine wanaelezea wazazi vyakula vya aina gani ambazo wanafaa kusaidia kupatia watoto ili afya yao iwe mzuri. Alafu cerebral palsy kwa kusema kweli kuna viwango, kuna wale ambao wana mahitaji sana ambao wali affectiwa. So the severity depends. So kuna wale wenye condition yao haiko too severe, hao tunaweza kuwa train ili wakuwe na waweze kujisupport hata kujikimu hata kimaisha. Kuna wale ambao maybe ni hiyo occupational therapy ndio inaweza wasaidia ku realize their quality of life. So kama hiki kwa kawaida ukija hapa siku za kawaida, leo sio siku ya shule, ukija hapa siku ya kawaida tuko na ni kama walimu wanawafundisha, wanaweza fanya art, wanaweza fanya kama sasa hivi tuko na project ambayo tunaifanya inaitwa The Rainbow Project. Basically watoto wanaweza chora kama ni nature, kama ni nini hizo. So at least wanakuwa trained basically.
Naam, wewe bila shaka ni shujaa kutokana na jinsi ambavyo umeendelea kuishi na changamoto hii. Mimi naita changamoto, si ugonjwa vile, cerebral palsy ama utindio wa ubongo. Labda tueleze jina lako na kisha tueleze kidogo kuhusiana na labda historia yako, ulizaliwa labda na hali hii ama hali ilikuwaje, labda kwa ufupi tu.
Kwa jina naitwa Nicholas Ndambuki. Mimi nilizaliwa na baada ya kuzaliwa sikulia kwa sababu ya kuchoka. So hiyo ikichangia kuwa na hii hali ya cerebral palsy, lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu wazazi wangu walijua na hata wale madaktari walikuwa na mamangu walijua na wakamweleza, so wakachukua hatua kwa haraka.
Nieleze kidogo kuhusu mchango wa CPSK, Cerebral Palsy Society of Kenya, katika kuhakikisha kwamba unaonekana nadhifu na bila shaka mtanashati jinsi ambavyo unaonekana. Hivi unaweza ukasema kwamba uwepo wa shirika hili umechangiaje hali hii yako nzuri kama ulivyo sasa?
So CPA imesaidia kwa kunipa nafasi ya kuweza kutembea na wao katika hii institution yao, na katika kutembea na wao najifunza mawili matatu, na hata pia wamenisaidia katika kuendeleza elimu yangu katika chuo kikuu, na hata hivi karibuni nataka kurudi shule nipate kujiendeleza kimasomo.
Labda swali la mwisho, unaambiaje watu katika jamii ama jamii kijumla, kutokana na kwamba kuna unyanyapaa na baadhi ya watu ambao wanawatenga watu wanaoishi na hali hii, labda una ujumbe gani?
So kwa maisha wazazi, wale ambao wako na watoto ambao wako na mtindio wa ubongo ama cerebral palsy na hata jamii. So hii ni hali ambayo inaweza kupata katika maisha ama katika harakati ya kuzaliwa.
Kwa majina ni Mary Mwikali, niko na mtoto mwenye ako na cerebral palsy. Nilimzaa 2013 tarehe 21, tarehe 21 2013. So tangu nipate huyu mtoto nimekuwa nikipitia changamoto za hapa na pale. For one, sikuwa najua kama huyu mtoto ako na CP mpaka ile siku nikauliza rafiki yangu, akaenda akaniambia niende hospitali nielezee shida ya mtoto, juu nilikuwa naona kuna vitu afanyi kulingana na vile mtoto akikua, kuna vitu huwa anafanya, anatakikana asimame, shingo ishike. Okay, sasa katika hiyo hali niliona hizo vitu afanye, ikabidi nirudi hospitali kwa Mama Lucy, nikaenda nikawaelezea reaction za mtoto. Hapo ndio wakaniuliza maswali, nilimzaa aje, nilimzalia wapi. Kutoka hapo akaniambia mtoto ako na changamoto, ako na condition inaitwa cerebral palsy.
Kwa majina mimi naitwa Faith Jepto na nimebarikiwa na watoto watatu.
Alafu mtoto wangu wa katikati ambaye anaitwa Manuela Sandra, yeye ndio ako na condition ya cerebral palsy. Ujumbe naweza peana pale kwa wazazi wenzangu na wale ambao wanatarajia kuwa wazazi wenzangu, kama Mungu amekubariki na watoto ambao wako na hiyo condition, jambo la kwanza ukubali ya kwamba kuna mtoto. Jambo la pili ya kwamba huyu mtoto anahitaji usaidizi. Mahali ulizalia mtoto ama mahali kuna organization kama ya CPSK unaweza kuja kisha umlete mahali hapa. Jambo lingine ni kwamba usijaribu kuficha watoto. Usijaribu kuficha, kwa sababu wakati unapomficha bado unazidi kuleta madhara zaidi katika maisha yao.
Ushujaa ulioje huo! Nazungumzia wazazi ambao ni mashujaa, wakereketo hao katika shirika hili ambao ni mashujaa, na zaidi watoto ambao ni mashujaa ambao wanaishi na hali hii ya cerebral palsy ama utindio wa ubongo katika lugha ya Kiswahili. Na wanasema jamani, tujiepushe na unyanyapaa katika jamii dhidi ya watoto wenye changamoto ama hali hii ya kawaida maishani na changamoto nyinginezo, mtazamaji. Na hapo basi la ziada sina, naomba nihitimishie pale kipindi cha Shujaa wa Wiki. Mie ni Dalmas Sakali, kwa niaba ya wote. Upande wa pili amekuwepo rafiki yangu Stano, amekuwepo rubani ambaye amefaulisha safari hii. La ziada sina ila kusema shukran, tukutane wikendi nyingine Mwenyezi Mungu akijalia. Kwaheri.